SportPesa League wapo nyumbani the Glamour Boys Shabana kuweza kukipiga dhidi ya the Slum Boys. Ni Mathare United kutokea Bosongo, kutokea ndani ya Estadio do Gusii. Timu ya mashabiki, wawekezaji wake ni mashabiki, wamefika kwa ubora wao, ikiwa na uzi nyekundu na nyeupe ile ya Shabana kuweza kuishabikia timu yao pendwa, kushabikia timu ya Shabana the Glamour Boys. Wakiingia dimbani itakuwa ni mara ya tatu timu hizi zinagaragazana, ikiwa leo ni mara ya pili Mathare United wanashuka ndani ya Bosongo, wanashuka ndani ya Gusii kuweza kuzitafuta alama mbele ya wenyeji wao Shabana Football Club. Ni itifaki kabla mchezo kuweza kuanza rasmi, wageni wakiwatakia kila laheri waamuzi, lakini pia Shabana wakiwatumia vijana za mchezo huu wa leo. Kwa upande wa kocha Peter Okidi, mfumo wa 4-3-3, Maxwell Molili atalindwa na Marco Kola na Wycliffe Omondi akiongoza safu ile, lakini kuweza kuhamasisha mwezi wa saratani ya matiti, watakuwa wanavaa jezi ile ya waridi kabisa kusimama, lakini pia kuleta hamasisho kuhusiana na saratani ile ya matiti. Ni mwezi wa Oktoba, mwezi kama huo, lakini ni man on a mission. PO Peter Okidi, Okidi on the wheels, atakuwa anaongoza kuonyesha kuwa siku kama ya leo walipiga dhidi ya the Glamour Boys ndani ya Gusii Stadium. Kwa upande wa Mathare United, John Kamau anatumia mfumo ule ule 4-3-3. Kevin Ouru atakuwa analindwa naye Ian Omondi Onyango na 14. Mathare United yake John Kamau Irungu, huyu alikuwa goalkeeper siku zake, leo anapatana na aliyekuwa pia goalkeeper siku zake Peter Okidi. Ni battle of the goalkeepers. Wa kwanza kujenga mashambulizi kule nyuma, Kevin Musamali, Bronson Nsubuga ameondoka uzuri. Nsubuga amekataa. Fidel Castro Otieno anapambana, ameipoteza Bronson Nsubuga. Oh, Nsubuga anaondoka uzuri, lakini anacheza ndani. Ian Omondi Onyango yupo direct sana. Nsubuga anashambulia space kwa uzuri kabisa, na dribble na kuprotect mali na guu lake la kushoto. Bronson Nsubuga almaarufu Oncho kwenda kuichonga Humphrey Obina. Haijawa bado. Wycliffe Omondi alikuwa ameotea bwana, kwa amezidi kule. Mwamuzi msaidizi wa pili Joyce Njeri aliondoka mapema mno. Mstari wa Mathare bado ulikuwa pale pale. Good call, licha kuwa alicheza kichwa kizuri, kichwa kama mshale. Wanaupapasa Mathare United, Mohamed Abdallah Kilume piga outfoot uzuri pembeni, John Nyawir mimina cross ndani kule, kichwa cha kuparaza chake Dennis Okoth. Dennis Okoth ana jambo lake kama na ubaya na Shabana bwana. Nyavu hizi za Gusii, alimimina cross uzuri, alishambulia space ile kwenda kucheza kichwa wa kutenga. Siku ya jana tuliona free kicks tatu viwanja tofauti tofauti. Humphrey Obina analeta ndani, amecheza kichwa uzuri. Francis Kayugi anaiondoa, inaletwa ndani tena, kamata na kutema. Alvin Manusra chupu chupu anaponea Kevin Ouru, alimsahau Fox in the box. Byron Otieno alirecycle uzuri na kumimina ndani kama na udaka hivi akautema, lakini mguso wa kwanza wake Austin Musa Odongo, wameponea chupu chupu Mathare. Pembeni Dennis Okoth ameicheza John Nyawir. Dennis Okoth leta ndani kule. Dennis Okoth, wow! Out of nothing. Dennis Okoth anachoma shule hapa, anafunga goli la maajabu.
Na kunyamazisha jiwa na Shabana. Amefungaje huyu Dennis Okoth? Kisu kinamkata yule aliyekinoa. Alikuwepo ndani ya uzi wa Shabana msimu uliopita, na sasa na waadhibu na goli la kimiujiza miujiza la kwanza la msimu. Alikuwa na space mbele yake, kama analeta cross hivi, out of nothing kabisa. Wonder goal yake Dennis Okoth. Aliangalia wa kucheza naye akaleta kama cross hivi, lakini hivyo hivyo ikaingia ndani ya kamba zile. Amechoma shule Dennis Okoth, kisu kimemkata ya chini kwa chini. Humphrey Obina anaicheza, wanaponea Mathare United. Wycliffe Omondi Otieno, Byron Otieno anaimimina ndani, anakataa Imbuye. Aliuchonga Obina akaokoa Kevin Ouru. Licha ya kuwa wachezaji walikuwa wengi mbele yake, bado aliuona mpira Kevin Ouru. Ile na John Nyawir Jr. Mimina ndani kule, nafasi anaipoteza Derrick Kanami Milimu, lakini alichonga uzuri Derrick Kanami Milimu, free head and marked ndani ya 18 kule, kashindwa kuelekeza Derrick Kanami Milimu. Nsubuga Bronson naletwa ndani kule, cheza uzuri Kevin Ouru, amefanya kazi kubwa zaidi Kevin Ouru, ana tekniki nzuri Humphrey Obina, lakini alihakikisha kuwa Gilbert Abala, nguvu mpya, ametoka wa kwanza. Abala mimina ndani kule, nafasi bado na Ouru. Wow, good save ile Kevin Ouru bado anaweka mchezoni Mathare United. Wow, mpaka sasa Gilbert Abala alimtoka Nyawiru zuri, krosi tamu ile akatoka langoni, lakini tena akarejea na kuweza kuokoa kwa mara nyingine. Kevin Ouru ana siku nzuri kweli kweli leo, amefanya kazi yake ya kuzuia lango kwa ubora, amerikava tena na kuokoa Ouru. Peter Okidi anasema hiyo haijai. Amekula nini Ouru? Ubora wake angekuwepo Jojo Nyango Rako Diza angefanya vivyo hivyo. Musamali, nice move ile. Byron Otieno Ngolima, pasi imefika Gilbert Abala. Byron Otieno cheza kule, 1-2 nzuri, cheza tena Ouru, bado kizaza langoni. Terrific save yake Ouru tena. Imekuwa ni Kevin, ilikuwa ni 1-2 nzuri, nipe nikupe yake Byron Otieno Ngolima. Akaicheza na Gilbert Abala, Byron Otieno, Gilbert Abala, Brian Olega, Justus Munika, lakini akaokoa uzuri Kevin Ouru. Amekuwa nyota wa mchezo mpaka sasa. Ima nafasi na wakati wa Pilato wa mchezo Asman Teddy anasema dakika 90 zimemalizika. Mathare United wametoka salama ndani ya Estadio do Gusii. Show yake Kevin Ouru, man of the match, anashangiliwa na kipa mwenza Daniel Oduor na kocha wake wa makipa Vincent Okello, lakini imemalizika kutoka Bosongo. Gusii pametoka mtu, ametoka Mathare United na goli moja. Shabana wameambulia patupu siku ya leo. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.